Another beautiful day, another beautiful moment, na hii ni IG Live nyingine tena. Mimi naitwa Chris Favors,
Yes, mimi naitwa Esco D, namaanisha Esco Donald, lakini Chris, naomba nisisitize, nipigilie msumari kuambia Watanzania, watazamaji wa SNS na wa mashabiki wote wa IG Live kufika pale Debi Mitumba Classic, upendeze kama mimi na Chris tumevishwa na Debi. Wako pale Victoria, barabara kuelekea Kairuki Hospital. Fika pale upendeze, na mitumba yao ni grade 1 kama unavyoona tulivyovaa mimi na Chris. Haichuji kwanza miaka ya kwa bei zao ni rahisi, ubora wake ni mkubwa, bei ni rahisi sana.
lakini kwa bei rahisi kabisa.
Yes, lakini Chris, nikuulize tena, unakubali kwamba Instagram bila vijembe haidamsh, hainogi wala haiendi?
Niulize, vijembe ndo zana kubwa ya Instagram. Kama unavyoenda shambani unahitaji jembe kwenda kulima, au unavyoenda darasani unahitaji peni na karatasi, whether ni madaftari na nini, ndo hivyo. Vijembe ndo vinanogesha Instagram.
Hivi ukiamshwa, Chris, hebu niambie mtu ambaye anaongoza kwa vijembe Insta kwa haraka haraka faster nani?
Peji za udaku,
Wasanii
wasanii mastaa kwa haraka haraka.
au watu maarufu.
Watu maarufu kwa haraka haraka nani? Nani?
Unawatetea au sio?
Nani nitaje? Faiza.
Aite.
Faiza.
Okay. E bwana, kwanza kabisa tuwashukuru au tuwape big shout out wale ambao wanakuwa wanafuatilia show yetu kila siku. Naanza na wa kwanza anaitwa Hadija Hadija.
Big shout out kwako.
Tumekuona umetisha sana, lakini pia tunaye Salma Othmani, tumekuona. Tunaye anaitwa Uimana Raul, tumekuona pia, lakini tunaye pia anaitwa Mariam Kaaya, Rehema Husseini, Zero, Zero Hero, jamani, shabiki mkubwa sana wa IG Zero Hero.
Zero Hero.
Lakini pia tunaye yes, anaitwa Mashimashi Mkeyenge, yes.
Big shout out kwake.
Kuna Amani Bini, jina lake gumu kidogo mbeleni huko, inatosha.
Usio karibu, tulie hivyo mzee baba, tulia. Bwana, leo kupitia IG Live kidogo tumeona tuwashe moto kwa timu zile za Instagram zinazosumbua sana, lakini tunawasha moto kwa kuangalia single mothers wote wanaosumbua IG.
Umesemaje?
Single mothers wote wanaosumbua IG.
Single mothers, au sio?
Yeah. Nataka nikumbushe nini? Sema nataka nikumbushe nini mzee baba?
Unajua Chris, wewe ni miongoni kati ya watu ambao mnachangia sana au ni source za kupelekea single mothers kuwepo wengi. Maana uliwafanya nyuma, mimi siwezi kuyasema hapa, naacha tu, tuendelee.
Unaona maanisha mimi maromboso au?
Mimi sijasema kama wewe ni Mbosso.
Tulia mzee, tulia. Mbosso na watoto wawili, na mtoto Tanzania na mtoto Kenya. Nimepiga naye story akaniambia hivyo vitu. So guys, leo bwana achana na wewe wanaongea bomba. Kuna vitu tunatumia siku hizi hapa.
No.
Oh yeah, leo tunapiga stories za na tunaangalia wale single mothers wote wanaosumbua Instagram, lakini tukumbuke tunapozungumzia single mothers kuna interview nilifanya na Hamisa Esco, nakumbuka ilikuwa Mlimani eh. Hamisa akanikatalia kabisa, akasema mimi sio single mother.
Hiyo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa short film ya Aunt Ezekiel inaitwa Mama.
Unajua zile. Na ilikuwa ni siku ya mama duniani.
Chris akamuuliza bwana Hamisa Mobetto, wewe ni single mother? Akasema hapana, sio single mother kwa sababu wale wazazi wanakuwa wanahudumia vizuri watoto wao. Kwa hiyo hawezi kuwa single mother, lakini
Sisi kama IG tunasema Hamisa ni miongoni mwa single mothers ambao vile vile tumebarikiwa kuwa nao kwenye industry, ushaelewa?
yes. Na single mother mwingine ambaye tunamzungumzia hapa ambaye anasumbua sana Instagram ni yule ambaye aliambiwa akachukue maziwa na sukari Mlimani City afa Kagoma.
Faiza huyo.
Mama Sasha.
Hatari sana, analalamika sana yule bidada. Sema kuna kitu nilikuwa nakwambia Esco. Esco ushakutana na Faiza na mshapiga sana story na Faiza mara kibao, tunafahamu hilo. Na ukikutana na Faiza, Faiza ni mpole sana ukikutana naye. Ushaelewa? Lakini ukimpa ile uwezo wa kuandika noma sana.
Anakumaliza. Yaani Faiza ni ukimwangalia kwenye maisha ya kawaida, kwenye interviews, mstaarabu sana, mpole nini nini, lakini kwenye ulimwengu wa Instagram ana balaa lake. Yeah, ana balaa lake zito sana. So ni miongoni kati ya masingle mothers ambao wanasumbua sana Instagram. Juzi kati hapa yeye na Zari ilikuwa si mchezo.
Anatamba kwamba yeye mzuri kuliko Zari.
Una vipi ukiangalia pale?
Kwanza afu kabla sijakujibu swali lako la kwamba vipi nani mkali, kuna kitu kilichekesha akasemaje, unajua mimi kama J-Lo, unajua zile. Mimi nina umri mkubwa lakini naona sura yangu nini, sema tu ndio hivyo kwa sababu sina hela, wewe Zari una hela ndio maana unaonekana mzuri, lakini mimi kama ningekuwa na hela kama wewe napata matunzo mazuri kama wewe, ningekukalisha, ningekufunika nini.
Amezungumzia kuhusu umri, kwani Zari na Faiza nani mkubwa?
Zari na Faiza.
Nani mkubwa?
Si, I think Zari mkubwa.
Sasa anavyosema issue ya umri inakuwaje hapa?
Ndio maana akawa anajikubali, unajua zile anajikubali. Sasa watu wakawa wanamzungumzia kwa unaona Zari umri wake ni mkubwa, lakini leo tukikuweka wewe Faiza na Ally, Faiza Ally na Zari, bado Zari anaonekana ni unajua zile cute kuliko wewe.
Mashabiki hao.
Mashabiki.
Unajua Zari bwana ana timu kubwa sana. Ndio maana tukasema ni miongoni kati ya masingomaza ambao anasumbua sana Instagram, alafu tena Instagram ya Tanzania kama vile kaikamata fulani.
Very true.
Vipi kuhusu Mobetto?
Hamisa Mobetto.
Tulisoma comment moja akasema ndo yeye ni Miss Madale. Unakumbuka ile IG fulani?
Ile Hamisa Madale, si ile issue ilikuwa watu kwanza ya Joketi.
Yeah. Yeah, hapa ni mkuu wa wilaya Madale, DC wa Madale, Hamisa Mobetto.
Tuleta pale siku issue ya Joketi kuchaguliwa kwa DC. DC wa Madale.
Huo ni sio maneno yetu. Hao ni maoni ya mashabiki zao kule Instagram. So sisi kazi yetu ni kuleta tu hapa.
Very true, lakini moto mwingine ni kutoka kwa Mange Kimambi. Tusimsahau huyo.
Yeah.
Mange ni single mother.
Singomaza eh?
Yeah, I mean, yule hajaolewa, yani ana watoto lakini wameachana na bwanake.
Zana mzungu le.
Kazana mzungu nini?
Okay, hatari. Sasa huyo anaweza akawa nambari moja huyo kwa masingomaza ambao anasumbua sana Instagram. Au
I think kwa sababu tuliona hata yani ukiangalia vurugu zake anazofanya Instagram, the way na nini zile kuchamba watu, kuchambana na nini. Yeah. Ni miongoni mwa watu ambao kweli hatari. Ni miongoni mwa watu ambao wanasumbua sana kwenye masuala, I mean kwenye IG, ushaelewa?
yeah, okay, na ni kweli. Kwa hiyo tuna wanne sasa hivi. Tuna Hamisa Mobetto, tuna Zari, tuna Faiza, tuna Mange. Hapo tukiwapanga wa kwanza nani hapo mzee?
Kwa usumbufu Instagram.
Yeah, mwenye nguvu sana Insta na usumbufu wa hatari hapo. Bila ubishi.
Mzee baba, mimi nikikupangia listi nitaanza kwanza na unajua kwanza tuelewe kitu kimoja. Zari na Hamisa wanasumbua, lakini hawa yani timu zao ndo zinasumbua zaidi Instagram.
So wao wenyewe.
Ndio maana nasema wanasumbua kwa sababu wana ushawishi mkubwa.
Okay.
Ushaelewa?
Kati ya Zari na Hamisa nani mpige vijembe pale vya kutosha yani?
Hamisa mpole sana. Hamisa timu ndoga zinamjibia sana.
Unajua Hamisa ongeagi unajua eh?
Yeah, na kama unakumbuka tulipiga story na Kerry Mastori hapa akatuambia kwamba yes timu Hamisa, unajua zile. Akasema kwamba timu Hamisa ni wastaarabu sana, timu Hamisa hawapendi kuongea, timu Hamisa ni watu ambao wako wanaona vitu lakini wanaamua tu kuacha mambo yaende. Ushaelewa?
Vipi kuhusu Zari? Anavipiga kweli kweli vijembe.
Na kuna mtu akaniambia Zari sasa hivi kajua Kiswahili basi tumeisha.
Alisema kwamba Zari wanasema kwamba ametulia na akili na ni mjasiriamali, ana akili ya maisha, amemfanya Chibu amefika pale alipofika. Lakini akasema anafeli sehemu moja tu yani, ana vijembe sana sometime kwenye Instagram. Hiyo imekaaje kwako?
Unajua sio kama ni kweli na vijembe, na ndio maana nasema alikuwa mara ya kwanza hajui Kiswahili. Unajua zile. So kipindi kile Uganda nini uzungu kawa maisha ya uzungu. Sasa alivyokuja Uswahilini kashajua maisha ya Kiswahili. Kwa hiyo anajitahidi ku switch aende sawa sawa na Waswahili wanavyotaka. Si mnataka twende hivi fresh, mtaka tuchambane tunachamba fresh.
Yeah.
Twende kistaarabu tunaenda tuongee vitu ambavyo vina make sense yupo. Kwa hiyo anajitahidi sasa ku balance ili sasa ionekane kila siku anaonewa yeye, tunajua.
Afu cha ajabu sasa Chris, na nashangaa masingoma zao. Hawa watatu sijui wanne, wenyewe kwa wenyewe kuvurugana unajua.
Yeah.
Yaani ukimchukua Hamisa, ukimtia Zari, ukimtia Mange, yani hawakuachana salama kwa sababu gani?
Na Mange before mara ya kwanza kabisa. Na Mange unajua hapatani na Zari.
Yeah, hiyo ipo kabisa
Ushaelewa? Mange na Zari hapatani, yani ni watu ambao hawaelewani.
Kisa nini?
Kisa cha Mange, unajua Mange alianza kuzingwana na Diamond muda mrefu sana.
Au kuyo.
Yani yule Mange na Diamond hawaelewani. Na sababu kubwa inayomfanya Mange amchukie Zari, ninachokiona.
Yeah.
Unajua mimi napenda kupita kwenye comments na nini na the way anavyopost na anavyoongea.
Yeah. Mtu wa IG, yeah.
Mimi za IG, ushaelewa?
Mimi mwenyewe.
Inaonekana kwamba it's like chuki zake kwa Diamond, ushaelewa?
Anazamisha mpaka kwa
Kwa Zari, akafu anamlinganisha na Hamisa kwa sababu Hamisa unajua zile kipindi kile Diamond anatoka na watoto wawili, zile drama zilivyotokea na nini, yeye kaonekana yupo upande wa nani? Wa Hamisa, I mean. Ushaelewa? Yeah, na kitu kubwa kinachomfanya yule Mange amchukie sana Diamond, way back Mange alikuwa ni mshikaji sana na Wema. Ilipotokea zile drama Diamond akampiga chini Wema na nini zile, ile ilimuuma sana ile.
Maisha matukio nini? Sasa tunaona katikati hapa Faiza na Zari, yani imekuwa madongo ni mengi sana. Issue nzima ni ile issue ya Zamaradi ile, ni issue inaanzia pale ujue.
Issue za mradi kwa
Yani kwamba unajua ile issue kama kamati ile kwenda kule South unajua eh. Sasa baada ya hapo tunaona yani watu wengi kama Shilole alisema kwamba atakwenda kule South nini. Kwa hiyo yeye Faiza akaona kwamba kwa nini watu wengi sana wamekuwa wanamsifia sana Zari, yani nini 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 nini, unajua zile.
Zari msije kunichafulia nyumba yangu. Naona kama wanamtukuza, wanamheshimu, wanamsujudia sana.
Kwa hiyo ya Mama Sasha kaona bwana vipi sasa eh?
Aingie fronti. Noma sana bwana. Kwa hiyo Esco ukiangalia sasa hapo, yani hawa ni miongoni mwa single mothers ambao ni tuseme sio miongoni, ni single mothers ambao tukizungumzia IG kibongo bongo Wanasumbua sana huko IG.
Hamisa amekataa, ulimuuliza akakataa wewe. Kwa hiyo unamlazimisha kwa single mother.
Kwa single mother. Ana single mother kwa sababu si kwani kaolewa, si ana watoto.
Watoto wake, lakini tunaona mani majizo pale, Nasibu mwenyewe wanahudumia vizuri.
Wanahudumia. Unajua kuwa single mother. Single mother ni mwanamke ambaye tayari amezalishwa, ushaelewa? Analea watu, ana watoto lakini hajaolewa. Ushaelewa?
Ah, okay.
Ni mwanamke ambaye yani ni mama ambaye hajaolewa.
Okay, lakini wazazi wake yani wale jamaa wanalea.
Jamaa analea, sio kwamba yani ni wapo ila wana swala la kuhudumia liingiliana na masuala ya single mother.
Wanahudumia ila waishi naye. Okay, wako wanahudumia yule kwako.
Ngoja tena.
Ah, ndugu yangu, wewe machambea kule.
Jamani mimi sina mtoto bwana, hebu acha kunichafulia mtoto.
Okay, poa poa, umetisha sana mzee.
Oh yeah?
Yeah.
Eh bwana, so ndo hivyo na ni kingine cha kuongezea kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi issue ya Mange na Zari ilikuwa na moto sana, unajua zile Mange akawa anamwashia sana na Zari naye alikuwa amwachi salama, unajua zile. Ingawa Mange Zari kwenye kuchamba hawezi kushindana na Mange, Mange anachamba sana ISM baba.
Tuseme kwamba Zari umemfundisha labda kupiga vijembe. Maana kipindi tunamfahamu alikuwa ni mtu fulani ambaye mstaarabu sana.
Kajifunza.
Si sana, sio mtu wa vijembe sana Instagram, lakini this time mzee ukimgusa kuachi. Kwa hiyo tuseme labda ile watu kumgusagusa, kumchokoza chokoza ikamfanya na yeye akaamua kuwawashia moto. Na iko vizuri, so masiara.
Noma sana, lakini Esco unazungumzia Zari kwa vizuri, naomba niangalie kuna video ambayo Hamisa ameiposti muda mfupi uliopita hapa, nilikuwa naiona hapa.
Yeah.
Amposti video fulani kavaa crown na nini ushele, alafu kama ana manjonjo nini.
Sema ila sema unajua ukimzungumzia Hamisa, Hamisa anafaa kabisa kuwa modo. Yaani akisema ni modo, yani of course ana mwili, yani akivaa nguo anapendeza. Kwa hiyo hata ukiangalia hiyo video yake ambayo kaiposti hapo kweli yani.
Sasa wadau wako sasa wazee naona hawa ni timu nyingine, timu B hao.
Ah, lazima waje hao.
Washaanza kumtia madongo, too much makeup.
Yeah.
Makeup imezidi sijui na nini.
Wanasema kwamba eti anapiga sana makeup. Lakini si kawaida kwa mtoto wa kike kupiga makeup au?
Hamisa. Ni kawaida ndio, lakini si ndio maana wanasema kwamba bila makeup mambo hayaendi kwa watu wa kike. Na nilikuwa naangalia kuna mtu kaposti leo asubuhi, unajua ni nani?
Wo kwani
Kuna mtu kaposti leo, nikikumbuka nitakwambia.
yeah.
Akasema kwamba nadhani ni Billnass, ya Billnass akasema kwamba ya akasema ali screenshot post ile post kwenye account yake ya Twitter akaileta IG.
Yeah. IGS.
Akasema kwamba asubuhi dressing table zina kazi sana, unajua zile.
Kwa wadada au mpaka washikaji?
So, na akasema kuna washikaji vile vile. Sema yeye akusema, ila kuna mtu alikuja comment sijui ni nani, kuna star akaja comment baadaye akasema kuna washikaji wanatumia. So Billnass, ngoja nikwambie point ya Billnass.
Wapo mbona kuna nani
Billnass akasema kwamba wadada asubuhi dressing table zinapata kazi sana kwa sababu unajua zile wanapaka wanasema wanajipaka simenti. Wanajipaka simenti alafu ikifika jioni wanaziosha kwenye sinki.
Hatari. Mimi nadhani Chris unaweza kujibu swali langu na pia kwa niaba ya mashabiki zetu wa IG Live. Wewe bwana ulikaa na Hamisa hapa kwa hapa yani mlizungumza na ukamfanya interview. Nakumbuka mimi nilikuwepo pale.
Nakumbuka.
Mzumu vizuri usoni ukaangalia makeup nini. Ulivyomuona Hamisa bila makeup kwani sio mzuri?
Amna mzuri bwana.
Sasa mbona watu wanasema makeup zinambeba?
Sikia nikwambie, unajua kila mtu mzuri kwa nani? Unajua mzuri anashindanisha na nani? Unamshindanisha na nani? Hamisa kwa level yake ni mzuri, ni mkali, mtoto fulani amazing, mkali.
Kuna watu Chris akitokea tu ni mzuri, sio kwa nani? Yani hiyo ipo tu yani.
Yeah, mzuri, mzuri, mzuri Hamisa, mzuri.
Hivi tukajibu hilo sasa au unasema labda mzuri kwa Mondi tu?
Ni mkali.
Kwa watu wengine sio mzuri.
Ndio anasemaje? Sio kwa Mondi. Kwani wewe hivi nani anamkataa Hamisa kwamba sio mkali leo hii?
Watu wanasema kwamba bila makeup nani?
Hamna, mtoto fulani amazing, mkali nini?
Watu wa Instagram wana shida wewe.
Na naamini kwamba hata bila makeup Hamisa anaweza akashine. Hebu sijajua mitazamo ya watu watasemaje.
Hivi yale mapicha wanafanyaje yale?
Mapicha yapi?
Unakuta yani picha ya Zari au picha ya Hamisa yani zile pua yani imeshushwa hivi. Lakini ndio maana tunasema ni single mother ambao wana trend sana Instagram kwa sababu wanakuwa kila sehemu unakuta wapo. Alafu ni Hamisa na Zari imekuwa ni sana yani mzee. Sasa Faiza na matukio unajua.
Hamisa na Zari ni hot cake. Shelewa.
Unamaanisha nini ukisema hot cake?
Na namaanisha kwamba nini? Yaani hot cake na ninasema hot cake ni kwamba yaani ni watu ambao hawatakauka kwenye midomo ya watu kutokana na kwamba sasa hivi wako connected na familia ya WCB, familia ambayo tunaamini Diamond Shakiri mwenyewe kwamba yeye ni bingwa wa kiki, ushaelewa?
Hot cake.
Na akiamua kutengeneza au kufanya kiki ashindwe, anafanya kiki yote ile. So wapo katika ile system. Unapokuwa kwenye system ya kiki tayari unajitengenezea mashabiki wako wengi ambao tayari wanatamani kushindana, wabishane na nini. Kwa end of the day unakuwa hot.
Umeongea pointi moja Nzuri, pointi nzuri sana Chris, umezungumza masuala ya hot cake kwa sababu Hamisa na Zari wapo connected na familia ya Diamond Platnumz.
Ushanisoma?
Kuna baadhi ya warembo ambao Nasibu alitoka nao, umeona, labda pengine hawakubahatika kupata watoto. Unahisi labda wana hamu sana pengine na wao kipindi kile wangezaa na Nasibu afu wakawa masingle mother pia, yani nafasi hiyo wanaitamani sana.
I don't know. Kwa mfano kama ni Penny au Penny,
Kama Penny alipataga ya Afrika tokaga anasemaga.
na nakumbuka Penny ashafanyiwa interview, aliongea swala hilo akasema kwamba sasa right now yani yuko fresh, ana enjoy kuona mafanikio ya Diamond na hawishi yani.
Hajamisi kuwa single mother labda na ile asumbue sumbue kama kina Hamisa na Zari.
Yupo kwenye mahusiano yake bro. Mbona unataka kwenye mahusiano ya watu?
Unavyohisi hisi yani labda.
Yaani mimi naweza kuhisi.
Hajamisi kuwa single mother.
Wewe mzee tulia, usinitafutie balaa, tulia wewe mzee. Hamna, yuko kwenye mahusiano yake na nafikiri anafurahia mahusiano. So yeah, sidhani kama anafikiria kumiss vitu kama hivyo.
Okay.
So big shout out sana kwao Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, Faiza,
Faiza Ali, lakini mimi Faiza alinichekesha sana, aliambiwaje mlimani kuchukua sukari na maziwa.
Zari the Boss Lady. Kwa Suna Sugu.
Sugu naye dunia.
Sugu mtu mzito, unajua zile mheshimiwa na nini, si unajua.
Akamwambia nataka kuchukua maziwa mlimani na sukari.
Kwani kuna tatizo gani hivi mtoto wa kike au anataka anadeka sana, anataka aletewe nyumbani?
Hamna, anasema yeye amesema ataka heshima yani, unajua zile.
Na kama dharau. Alafu uliongea naye kwenye shughuli ya Zamaradi.
Yeye alisema ataka heshima, afu anasema yani tangu waachane yule pale Sasha na mwaka miwili si mwaka mmoja sijui, jamaa kina hajakuwa responsible sana kwa mwanae hivyo ya. Bwana, tupia maoni yako tuweze kuona katika hilo unazungumziaje katika hili ambalo mimi na Chris tumelizungumza hapa, lakini nakusisitiza ufike pale David Mitumba Classic upendeze kama mimi hapa na Chris wako pale Victoria, barabara kuelekea Kairuki Hospital.
Oh yeah.
Yeah. Nadhani
Lakini swali leo tuache leo watazamaji wa IG, swali moja tunauliza sisi kama familia ya IG. Tumewatajeni single mothers ambao wanasumbua leo Instagram, ambapo wako wanne, sawa? Tuna Mange Kimambi, tuna Zari the Boss Lady, tuna Hamisa na tuna Faiza. Faiza ametamba kwamba ni mzuri kwa Zari. Tuambieni leo unafikiri ni nani labda akiposti picha bila makeup atadamsh? Akiposti picha bila makeup kati ya watu wote wanne tuliotajia.
Yeah, kweli.
Wewe unafikiri nani?
Mimi hapa kwangu mimi Mange, Zari, Hamisa. Mimi nikisema hapa nasema escort fulani. Hebu tuachie mashabiki wa IG waseme.
Unaogopa kujichinja?
Mimi hapa niseme shemeji yangu ambaye umwacha Mbeya kule. Yeye bila makeup fresh yani.
Mbona umeng'ang'ana sana mzee baba?
Si umeacha mtoto mshikaji wangu eh?
Mimi wewe. Eh bwana, neno maachia comment yako hapo tuambie basi ni single mother yupi unafikiri atatisha sana kama atapost picha bila makeup. Ataendelea kuonekana na muonekano ule wa urembo na nini. Usielewa. Mimi naitwa Chris Favors, until next time. Hii ilikuwa ni IG Life. Usahau kusubscribe hapo na kuacha comment yako, vile vile gonga like. Tukutane kwenye mashout mengine tena kwenye mwanzo wa IG zingine zote zijazo, au sio?
Mimi naitwa Esco.
Una kipi cha kumalizia kingine?
Shemeji yetu wa Mbeya.
Shemeji yako?
Yeah, ambaye umemwacha na mtoto.
Mimi huyo.
Yeah, tumfuate.
Hebu achana na mimi. Kuna vitu natumia mdogo wangu. Alafu sasa hivi inabidi naanza kukagua. Kama bungeni tunakaguana kabla hujaingia bungeni. Ule mswada wa kusema wakagua watu kabla hujaingia bungeni, inabidi sisi tunakaguana sasa hivi kabla hujaingia kwenye show.
Gani wewe? Au sio? Poa bwana.
Yo guys, ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.